Sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Tukiendelea, viongozi wa kanisa au wa makanisa mbalimbali ambao wanafuja sadaka sasa wako matatani, huku wanafunzi wanaopenda kufuja karo chuma chao kimotoni kutokana na programu ya kipekee ambayo inahakikisha uwajibikaji wa fedha. Willy Lusige anasimulia kuhusu programu ambayo imeleta suluhu za changamoto za kifedha.
Mwuka Wera ngo bazamure.
Ni waumini walioketi kanisani kupata shibe ya kiroho na kama maandiko ulicho nacho kama sadaka na fungu la kumi katika dini na imani tofauti. Wakati mwingi sadaka inayotolewa kwa minajili ya kazi ya Mungu huishia mifukoni mwa wahubiri na viongozi wa kanisa walafi, huku waumini wengi wasijue kiasi kinachokusanywa na matumizi yake. Kizungumkuti cha sadaka ni mojawapo ya changamoto zinazohusu fedha alizotaka kusuluhisha Ken Munai, akabuni programu ya SMS Pro Plus kuhakikisha kuwa habari zote kuhusu sadaka na uwazi wa matumizi yake sasa zinapatikana.
Tunafanya integration na kitu kama M-Pesa. Ile tithing inakuwa ni kwamba mtu una tithe na M-Pesa, jibu na SMS ya kuambia pengine asante,
Programu ambayo humtumia muumini habari zote baada ya kuhudhuria kanisa kuhusu fedha zilizokusanywa na hutoa ripoti kadri siku zinavyosonga kuhusu jumla ya sadaka na matumizi yake.
na ikwambie saa hii tithe zimefika pesa ngapi. Ile message ikikuja kwako, wewe kama mshiriki wa kanisa unaweza ukatel kanisa yako inakusanya pesa ngapi. Yeah. So maneno ya mapasta kuwa wajanja na sadaka na mambo kama hayo pia tunatoa.
Kando na hayo, programu hii ni afueni kubwa kwa wazazi kwa kuwa pia inatumika kuhakikisha karo wanazopewa wanafunzi zimelipwa shuleni na mzazi hupokea mara moja risiti ya kipekee kupitia ujumbe mfupi na barua pepe.
Na hii receipt pia iko na tracking code ambayo mzazi anaweza akatuma kama SMS kwa shule, na ile system itavalidate kama ile code ni authentic, kama mtoto kwa mfano amefanya forgery.
Pia mzazi na usimamizi wa shule wana uwezo wa kupata ripoti kuhusu jumla ya kiasi cha karo kinachokusanywa na shule wanamosoma watoto wao, matumizi yake na baki ya jumla ya hela za shule zilizoko benki wakati wowote.
Tunaweza tukajua shule fulani inatumia pesa aje, shule fulani inakusanya pesa kiasi gani. Hiyo information yote iko readily available. Yaani pia tunajaribu kuleta ile transparency.
Teknolojia imeendelea kujitokeza kama suluhu kwa changamoto nyingi katika jamii, ikiwemo kuhakikisha kwamba kile kidogo unachomtolea Mungu kimo katika uko salama. Willy Lusige nikiripotia KTN News, Makala.